Tupe ndo one ujue sasa ushakuwa mwanaume.
Sasa dunia inakuweka.
So nikaanzia huko life.
Nasema hapa unasikia ask the shoes, yani kiatu inakujua sasa.
Kiatu sasa hapo ndio inakujua kabisa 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 kabisa.
Wewe na kiatu mko hapa. Safi sana. Nashukuru sana manze, umekubalia wito wetu. Umekuja leo, umekuwa guest wetu wa The Whip. So feel free. Hapa kuna pressure. Hapa ni kurelax, ni kupiga story.
Kabisa.
Na pia ukiona kumekaa kama unaweza pia swali, usiogope kuniuliza swali. Sawa, nataka tu tuanze straight into it. Kumekuwa na some allegations in the county government of Kakamega about funds. Ningependa tu tueleze, if you are in a capacity, you as Honorable Olunga, unaweza tuambia anything about it?
Funds, it depend.
Funds, because some, for example, sorry, kumekuwa na ward kama Koyonzo ward, walikuwa nasema did not receive, for example, their bursary on time.
You know,
Yes, na bado kulikuwa na Marama Central. So ningependa uniambie kama you're in a position kujibu hiyo swali.
One, we are all aware that funds zinachelewa kutoka national government. Hazichelewi kutoka kwa county.
County. True.
So zikichelewa kutoka kwa national government, see I don't think if it's a mistake ya mdosi wa county, maybe funds zikichelewa, kwa sababu funds zinatoka kwa national government, but eventually kila mtu alipata, kwa sababu in Kakamega County, let me speak of Kakamega County kwa sababu I'm from Kakamega County and somehow I'm close to the county government. Eh?
Yes.
In Kakamega County, to the best of my knowledge, governor anagawa kila kitu equally in terms of bursary, in terms of development, anagawa kila kitu equally. So umeuliza swali kuhusu bursary.
Yes.
Kila ward, 60 wards, zilipata 4 million each, kila ward.
Yes.
Na zile zilichelewa kidogo zilikuwa ni kwa sababu funds hazijatoka Nairobi, but eventually kila ward ilipata. And the wards that ume mention, governor mwenyewe kwanza ndiye alipeleka na hao MCAs. So hakuna ward yenye ililack bursary.
So all the wards they received the bursary?
They receive.
Ah, that's good. Na venye umesema, yes, we all aware venye umesema from the national government kumekuwa na delay of funds. How does His Excellency FCPA Fernandes Barasa ana manage aje? Kwa sababu nimeona amekuwa akizindua miradi tofauti tofauti, na wengine za kuwa nasema pengine ni miradi hewa, na tungependa tukujua how does he manage to handle, kwa sababu pia naona I've met some few people wakisema mambo ya kazi mashinani. Ningependa kujua, cause there are no funds maybe ama zinakuja zimechelewa, ana manage aje kubalance his books, his account books?
But he's the manager. He's the manager, you know that. So managing a county haiwezi mshinda. Plus from the previous job alikuwa anafanya, I think it was bigger than the county. So managing a county haiwezi mshinda. Haiwezi mshinda. And the mashinani thing, it was just a one way, yeah, job creation. Sababu watu unajua ni wengi, youth ni wengi, tuko na mama zetu, madada zetu, so watu lazima ukuwe creative na ucreate job as a leader. So I don't think if anaweza shindwa kumanage hiyo.
And unaweza kuwa unajua maybe kwa hiyo kazi mashinani, maybe per ward, how many guys are being employed per ward or per constituency?
50. 50 in six wards. So those are around 3,000 people.
So in all the 60 wards wamekuwa wakichukua watu from kila ward 50, 50, 50, 50.
Yes. 50 50. Kwa kila ward.
Na pia kuongezea hiyo, ningependa kujua, are there any other projects, flagship projects ambazo His Excellency amezifungua?
In every sub county Kuna flagship project, especially hizi barabara, tarmac in every sub-county. In every sub-county. Wewe ni mtu wa media, unajua. In every sub-county kuna flagship project zenye mdosi amefungua.
kuanzia Khalaba, kuanzia everywhere.
Everywhere. From Matungu, Mumias West, Mumias East, Khwisero, Butere, Ikolo, hivyo zote. Kuna flagship project zenye ziko ongoing. Zenye ziko ongoing. Na unajua, obviously, tukiongelea flagship project si kitu ya pesa kidogo. So ni project yenye inaenda for 2, 3 years. Si kitu inaenda for 1 year.
For 1 year.
So, and you know, county zinapata pesa, zinafanya budget kwa financial year, right?
Right.
So akiwa na project ya a whole year, hiyo pesa ikikuja, itasukuma project. Mahali project inafikia, pesa imeisha, tena wanangoja next year. So hakuna project yenye unaweza niambia ati walifungua ikastall, ama ati ni ghost, ama ni showbiz, no.
Na 'cause pia nisikia pia kuna another project hiyo ya dairy plant. Will you know more about the project?
Dairy plant iko Malava?
Eh, iko Malava.
Kwanza, si you know it's si project yenye ilikuwa kwa
this current regime.
The current regime, ilikuwa ni So it's among the many other projects zenye mdosi pia anajaribu zisimame.
the previous.
To the best of my knowledge pia, hiyo ni project yenye mdosi ata governor Yeah, ata make sure hiyo imesimama.
himself.
Na pia, unajua tuko na mawaziri na tuko na machief officers wa hizo maministry. So hao pia watamsaidia na hiyo ni project niko sure itasimama. Kulikuwa na some challenges, yes. But hiyo niko sure by the end of next year utaanza kuona.
Na pia I've met several people wakiongea about the fertilizer plant. Kwenye wanasema bado haijapick. Kama vitu bado zimestall. So sijui kukoaje huko, ama mimi mwenyewe nafaa nitembee huko nione.
Hiyo ni, you know, how long does it take for a factory to start functioning?
It's a process. Si Kuamka na ku...
It's a process. So it's not a one day thing, it's not a one year thing. But ni kitu yenye hata saizi ukienda, ni kitu inajenga. Na kwanza mimi nataka nimshukuru governor kwa kutuletea hiyo factory hapa Mumias. Sisi, we are among the beneficiaries wa hiyo factory. So ni kitu yenye bado inaendelea kutengenezwa. But by next year at least itakuwa imeanza kuonekana, kitu itakuwa imeanza kuonekana.
Tutaanza kuona kamoshi kidogo.
Kamoshi nini.
So that is in Mumias West, right?
Mumias West, yeah.
So will I be right if I say, like, anajaribu kubalance all the constituency kwa kaunti yake?
Of course, hiyo ndio kitu yenye anafanya. Kwa sababu he was elected with Kakamega residents. So lazima abalance kila mahali. Na vile nimekuambia tu, hakuna sub-county yenye hakuna flagship project.
So kila mahali, hata kesho asubuhi nikiamka nitembee on each, I will be able to point, ni point.
At least you will point something saying that governor was here, he did this, he did this.
Sawa sawa. Na pia there's a time niliona alizindua a social fund ya women. Sijui kama unaweza kuwa unajua anything about it.
Fund ya grants or...
Grants, grants, not
Alikuwa anapeana at least 15 groups. At least 15 groups in every ward. 50,000 each group.
So kwa hii 50,000, ukicompare, let's say, na banks, is it something that mkirudisha, mnarudisha with a higher percentage?
It's a grant.
Ama, oh, it's a grant.
It's a grant.
Unajua inaweza kuwa ni grant.
It's a grant. No, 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 no. Hii si kama ya Hii ni ya serikali.
Yeah.
So haezi sema ni grant alafu ikuwe ati na In quotes, no.
Grant in quotes. Ah, that's really good. Na maybe on the same issue of grants, kumekuwa na hii social fund ambayo kumekuwa ikipeanwa on women when they get paged. Mke wako akipata mimba, at least county inaenda inamshughulikia. Manake nina jirani yangu ambaye niliona amechangamka sana kuhusiana na hiyo story. Sijui pia wewe kama hiyo story itafanya pia wewe uchangamke.
Nichangamke nifanye nini?
Uongeze.
Kuongeza, okay, kuongeza,
ama kuanza.
Kuongeza watoto?
Ama kuanza.
No, mi ni mzazi. Kuongeza si mbaya. Na pia unajua, hakuna mtu mwenyewe anaweza kataa pesa. So, wakisema tu uzae na upate pesa, si tunazaa? Wakisema zaa, tunakupea pesa. Ni tena ya serikali, si unazaa?
Unajituma, huwezi kataa. Ah, that's really nice. Ningependa we go down in the relationship between, let's say, the governor and the deputy. Not only in Kakamega County. Nataka tuiface on a larger scale. How do you see the relationship between governors and their deputies?
You know, one, the constitution is not clear with the deputy governor thing. So mi kitu naweza taka kuadvise ama what I can say about the governor deputy governor relationship, eh? One, ni deputy governor inafaa ajue ukiwa elected today as a deputy governor inafaa ujue what is my role. Umeelewa? What is my role? And if you're asking me that, you want to know my opinion about that, or what I can say about it, ni it should be clear if you're deputy governor for that period
that you're serving your
you should not aspire for any seat. Ndio tukue na amani. You should not. Unajua kwa nini watu wanakosana? Kwa sababu mimi nakuwa deputy wako leo. Then na feel like naenda matanga, naenda some functions, nakutana na wananchi, then I feel like, ah, see, I can be elected. Umeelewa? So obviously, mdosi hatafurahia. So if the government can do something about the constitution na wabadilishe, ukisema wewe leo umekuwa deputy ya mtu, kaa hapo for the 10 years. At least for 10 years. Wewe for 10 years huyu mdosi wako atakuwa amemaliza hapo, so hata ukisema unataka ni sawa.
So
and I think hiyo ni best. Inafaa, hiyo ni maoni, it's my opinion, but I think it's the best.
So you feel also in the constitution, it should be put right.
Yes.
The deputy should know his roles or her roles.
Yes.
So that kusikuwe na any clash.
Yes, any clash between the deputy and the boss. Yeah.
Na pia, tuseme tu on the same, how about in terms of impeachment? Do you feel like maybe the deputy anaweza kuwa malicious in a way to find people to impeach the governor?
Bora isikuwe na political witch hunt. Bora ikuwe ni kitu waone makosa zenye mtu amefanya, if maybe someone is corrupt, if integrity, yeah? Yes. But obviously, si madeputy sahii, madeputy wengi, they are pushing for that.
For governorship.
That's why they are pushing, that's why wanasumbua. Let me say, for example, I don't want to mention counties or names, but you're in this country, you know, county yoyote yenye imekuwa na shida, Ati deputy and the governor. See, it's because the deputy wants the governor's position. All of a sudden deputy feels like I can also be the boss. So utakuwaje mdosi kama hujamuondoa? Lazima apange pango, akuwe na mpango za kuondoa.
Hakuna mdosi mwingine. Hapa naona there's someone asking about, we've mentioned about the bursaries. Who is supposed to give the bursaries between the governor and the MCA?
What is the role of an MCA? Giving out bursaries si kazi yake. What is the role of an MCA?
So in short tunasema governor can also play part kwenda kwa
He's the boss, hiyo ndo kazi yake. Hata zile barabara za murram, yeye ndiye ako supposed kusimamia, not an MCA. An MCA kazi yake si ni oversight, just to make sure things are done.
So when the boss akisema anakuja kutembelea kwa ward yako, anakuja kupeana the bursaries. So because there are some residents who are feeling like when the governor is around, na amekuja kwa ward ya the MCA, ni kama quote in quotes, it's kama there's some bad blood between the two.
No. If you're asking for my opinion, governor hiyo alikuwa anafanya kazi yake. Ama governor akileta bursary, anafanya tu kazi yake. Hiyo ndo he was elected to do that. Right?
Right.
Normally, the bursaries are supposed to be picked from ward admin's office. Right?
Yes.
Not an MCA. Not in the office of an MCA. Ward admin ni mfanyakazi wa nani? Wa MCA ama wa governor?
Wa governor.
Sasa.
So unasema hiyo ilikuwa tu according to your opinion. With hiyo ilikuwa tu sawa.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Si ni we elect governors to work. So governor asipofanya kazi mnasema afanye. Akifanya mnasema amefanya. Ai, jamani.
Tunataka namna gani?
Mnataka aje? Na mmempigia kura afanye kazi.
You've talked about, let me take you back kidogo. You've talked about flagship programs that His Excellency ameanzisha in different constituencies. Let's say in a scale of 1 to 10, how much would you give him? In a scale of 1 to 10 according to the projects, 2 years.
You know, it's only 2 years. Huh? I'll give him 10.
10 over 10. Why 10 over 10?
Because you come from this sub-county.
Yeah, I come from this sub-county.
You've seen what he's doing.
Yes.
How can you rate him?
On that, okay, I'll say it's okay. I don't want to quote that. That's my.
No, you just do it.
I do my calculations.
On scale of 10.
A scale of 10.
Yes.
Let me Give him a 9.
And I want you to be honest. 9.
Yes.
9 is not bad. Just 2 years.
I am giving him 9 so that I can see within those remaining 3 years kama nita surpass hiyo 9 yangu.
And Hata atapitisha.
Eh?
Unajua tukifika kwa 3 years tutakuwa tunaongelea 100%, not 10%. But so far governor is doing good. Anasukuma. Anasukuma. You know, tumekuwa na challenge kwa counties, eh? Kuja kuwa na do. Hakuna pesa imetoka kwa national government wakuja.
Wow.
But at least ukiangalia employees in our county, hakuna, hawana pending bill like hiyo ya salaries nini. Watu wamelipwa on time. We've just talked about kazi mashinani. Over 3,000 employees. They're being paid. They're not complaining.
Na tuseme now as the county of Kakamega and you as a leader, as a youth leader, As a youthful leader, let's say His Excellency FCPA Fernandes Barasa, umeona in his top agendas ameplace youths wapi na amewapangia nini? Yes, tuko na hiyo Kazi Mashinani. What else ako nayo for the youths, for the Gen Z and the millennials?
So one, Kazi Mashinani kwanza ni youth and women. So most of them are youth wenye wamechukuliwa. And you've mentioned me, I'm also a youth who is very close to the governor.
Okay.
So kumaanisha ana consider sana vijana. The reason why ana consider sana vijana, it's because he wants to create an employment for the youth. So what most of our youth, of most of our Gen Zs are lacking ni job. So if we're having a leader who is creating more jobs, what else do we need? He's giving out scholarship. He's giving out bursaries. He's creating more jobs. What else do we need as youth?
Because can say I've been lucky to be in this street. So jua kazi yangu inafanya na interact na watu kadhaa. And people are talking about the Governor's Cup. Sijui kama iko, 'cause you as a youth, ukoaje?
You know, now, the Governor's Cup, I'll not like to say anything about the Governor's Cup because we have the minister, we have the chief officer. I think when everything is ready, they will just communicate.
Just communicate.
Yes. I can't say anything about that. Sababu si ministry iko ikipanga mambo yao, Ikituletea sisi, tutakuambia.
Iko na waziri.
Kwa sababu tuko hapo karibu.
Sababu uko hapo karibu ya, you'll be very ready kutuambia hiyo maneno. Na tumekuwa kwa hiyo point ya SWEPS, hiyo ya Kazi Mashinani.
Yes.
Kwa every ward umesema kulikuwa na watu 50 wanachukuliwa.
Yes.
What were like some of the criteria? Ama unaweza pata maybe kuna the people from other wards that waliingia kwa ward ingine.
People from other wards how? I think the governor was using the elected MCAs and the administrators. So if I'm elected here as an MCA here, why should I pick people from my own?
From another ward.
From another ward. And they have their 50 slots. Why should I go and pick people from that ward and I also have my people here, for example? Huh? So hiyo hata haiwork. Haiwork.
Umesema haiwork.
Watu ni wa hiyo ward. Wewe utatoka hapa uende ufanye kwa ward ya wenyewe na watu wa huko, si watakufukuza?
Yeah. Kwa sababu wanajuana, so hakuna venye mtu atakuwa huko nje na aingie kwa ward.
Aende kwa ward ya wenyewe.
Na nimeona hapo tu bado kwa youth. Nimeona mwana, sijui kama mwana Starlets wetu under 17 huko World Cup. You know, it's the first time at least team ya Kenya imefika huko World Cup. Unaweza sema nini kuhusu?
Mine is to big them up and congratulations. Wako poa. Just wishing pia timu ya hizi ndume itafika huko one day. Tutafika.
Umesema Olunga Senior pia inafaa.
Inafaa pia watufikishe huko.
Watufikishe huko.
Though they're not doing bad, but I think tutafika. I think ni management pia. Motivation. But tutafika. But to our girls, nasema tu congratulations mazee, na waendelee kubeba bendera.
'Cause, okay, walipigwa na England 2-0. Tena kuna game nyingine kesho na Korea. But acha tu hope the best.
Yeah, we are hoping for the best, yeah.
But at least it's a milestone.
Yeah.
Juu mahali amefika hapo si rahisi.
Si rahisi, yes.
And tukimalizia malizia, you as Olunga, mheshimiwa, you as a youthful person, tunaweza expect nini kutoka kwako in terms of, let's say, political ambitions? That is, if you're ready to talk about it. Ama what next for you?
So me as Olunga?
Yes.
Right now I want to focus on myself.
I want to focus on myself. Yes, I have ambitions, but I think right now si time ya politics pia.
Ni watu wafanye kazi.
Acha tukuwe realistic. Saizi ni time ya kufanya job. Na wale watu walichaguliwa ni kuwa support for them to deliver. Sababu hata sisi tunawahitaji. Saizi ni I want to focus on myself kwanza. So, mambo ingine hiyo ikikuja, obviously lazima kuna ka, lakini itakuja baadaye.
Kamoshi Baadaye.
Itakuja baadaye. Juu mi bado.
But tuseme tu bado uko hapo tu kwa pipeline.
But niko hapo. Niko tu hapo hivyo. Ni vile sipendi kupeleka mambo mbio.
Umesema unacheza chess game.
At the right time. Time God amesema ndio hiyo.
Hapo ndio utaanguka nayo.
Hapo ndio nitaanguka nayo. Hapo ndio nitaanguka nayo.
And to the youths, ungependa kuambia the youths nini right now?
Yeah. Youth, mazee, mi naweza waambia tujitume. Tujitume. Hakuna msee anaweza kuja kukufanyia. Hakuna msee, unajua leo we ni youth, kesho we si youth. So mayouth tujitume. Mahali unaona opportunity we kimbilia, usiachilie. Na pia kaa mayouth wanaweza simama kiti wasimame. Yani anywhere you see an opportunity as a youth, go for it. Alafu saizi tuko lucky. Saizi unajua hakuna discussion inaweza ongelewa parliament wakose kutaja youth. So tuko lucky. Hakuna mahali wata advertise kazi, either ni contract ni nini, wakose kusema ya youth iko. So mayouth tu tujitume.
And kesho ni Mashujaa Day. Pia ungependa kuambia watu nini?
Happy Mashujaa Day. Watu wajibambe.
Watu wajibambe kabisa.
Watu wajibambe Wa take care.
Take care.
Watu wajibambe lakini wa take care.
Na let's say in this Mashujaa Day, ungependa kucelebrate nani Mashujaa? Who is your shujaa?
Oh. Okay, niko na mashujaa wengi. Mashujaa wengi. You will allow me to mention them?
No problem.
Ni wengi?
Feel free.
Mashujaa wengi. You know, wife yangu ni shujaa. My mom ni shujaa. My dad ni shujaa. Alafu mdosi wangu ni shujaa, juu ni mdosi wangu, unajua.
Yeye analeta bread.
Ni shujaa. Alafu pia niko na mabro wenye ni mashujaa. No, msee yote mwenye hucome through anything, ye ni shujaa.
Aya, sawa sawa. Any parting shots ama any last words tukifunga?
Mi nasema asante kwa kuni-invite hapa. And hope tutakaa tena siku nyingine. And I'm wishing you guys all the best. And happy Mashujaa to you guys, the Whip guys.
Tumetisha happy Mashujaa.
Nimewish happy Mashujaa.
Ah, sawa sawa. To the guys wenye wamekuwa wakitu watch on Facebook, YouTube, tunapenda kusema thanks sana. Na kwa Mheshimiwa Olunga pia, a big thank you kuhonour na kukuja. We don't take it for granted. And next time tukikuita, na hope pia hutakataa kukuja.
Siwezi kataa, lazima tujengane.
Lazima tujengane. Haya, sawa sawa. So guys, feel free to subscribe on our YouTube channel hapo. Hapo chini, feel free to subscribe, Facebook, kila mahali. Till next time on The Whip, I've been your host, Joseph Odhiambo.
Salim has vied for the MCA seat twice, first in 2017 under the Jubilee Party and again in 2022. Although he faced challenges in the last election, his dedication remains unwavering. Currently, he coordinates community initiatives in Mumias West and extends his outreach to Matungu, known for his exceptional ability to mobilize and engage with the youth. Salim is passionate about driving positive change in the region.